Mpango wa kujengwa barabara hiyo ya mzunguko katika jiji la Dodoma.
Mimi mwenzenu toka asubuhi huwa nasikia sauti ya mtangulizi wangu Dr. John Pombe Magufuli ananiambia kuhusu miradi hii, kuhusu Dodoma kuwa makao makuu, kuhusu mambo mengi. Na leo hii tumesimama hapa kuweka jiwe la msingi la mradi huu. Muundaji wa swala hili aliyetekeleza maono ya baba wa taifa kuhamia Dodoma, kwa bahati Mungu amemchukua mapema, lakini aliniachia urithi mzito, nami niliahidi mawazo yote aliyoyaanzisha na kwenda kuyatekeleza kikamilifu. Leo hii ni moja kati ya mawazo aliyoyaanzisha, nami niwaahidi, na kwa kuungwa mkono vyema na African Development Bank tunakwenda kukamilisha mradi huu kama alivyotaka ufanye. Barabara hii, miundombinu hii inakwenda kuturahisishia kufanya biashara na Afrika, nchi zingine za Afrika kuja Tanzania, nasi kutoka kwenda maeneo ya Afrika. Ndugu wananchi, mradi huu utakapokamilika utakuwa ni kichocheo muhimu cha kukuza uzalishaji na usafirishaji.
Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Dr. Akinwumi Adesina amesema Benki ya Maendeleo ya Afrika itazidi kuisaidia Tanzania katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo.
Your Excellency, Madam President, the African Development Bank will continue to expand its investments in Tanzania to support your vision, Tanzania Vision for 2025. Today, the African Development Bank has a portfolio of investments of $2.5 billion in Tanzania. I am proud to say that within the last 6 years, I was first elected president of the African Development Bank Group. Size of the portfolio of the bank in Tanzania has increased from $1.5 billion to $2.5 billion. Is a very major jump. Madam President, that is why I'm here today wearing three hats. The hat, first one, as president of African Development Bank. Second one, my hat that I'm wearing is as a friend of this lovely country, Tanzania.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa amesema mradi huo wa barabara za mchepuko umelenga kupunguza msongamano wa magari katikati ya jiji la Dodoma.
Barabara hii ya mzunguko wa nje katika jiji la Dodoma ipo takriban kilomita 20 kutoka katikati ya jiji la Dodoma, na lengo lake ni kuchepusha magari yanayosafiri kupitia ushoroba wa kati na ule wa barabara kuu ya Trans Africa kutoka Cape Town, Afrika Kusini hadi Cairo nchini Misri yasipite katikati ya jiji la Dodoma na hivyo kupunguza msongamano wa magari katika jiji.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa TANROADS Rogatus Mativila amesema jumla ya gharama ya mikataba iliyosainiwa hadi sasa ni shilingi bilioni 249.399.
Mheshimiwa Rais, jumla ya gharama kwa mikataba iliyosainiwa hadi sasa ni shilingi bilioni 249.399, ambapo shilingi bilioni 221.7 ni za ujenzi na shilingi bilioni 1.196 ni za usanifu, shilingi bilioni 10.26 ni za usimamizi na shilingi bilioni 16.239 ni za fidia kwa mali zinazoathiriwa na mradi.
Mradi wa ujenzi wa barabara ya mzunguko utahusisha njia nne ukiwa na umbali wa kilomita zipatazo 112.3. Kutoka Dodoma, Pius Jayunga, Taswira ya Habari.
Na mapema kabla ya tukio la uwekaji jiwe la msingi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amemwapisha Mheshimiwa Angeline Mabula kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi katika hafla fupi iliyofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Fredi Cheti anaripoti.
Ni teuzi nyingine ya mwanamama ambayo rais anaifanya, ambapo kabla ya uteuzi huo Mheshimiwa Mabula alikuwa akihudumu katika nafasi ya unaibu waziri ndani ya wizara hiyo ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi.
Mimi Angelina Sylvester Lubala Mabula naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kutetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Angelina Sylvester Lubala Mabula naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Dr. Mabula ameapishwa leo. Hii ni baada ya kuwa na udhuru wakati mawaziri wengine walipoapishwa, lakini pia hafla hiyo imehudhuriwa pia na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa, pamoja na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali. Na katika hatua nyingine, Rais Samia anatarajia kuondoka nchini kuelekea Ufaransa na baadaye Ubelgiji kwa ajili ya ziara ya kikazi katika nchi hizo. Na akiwa nchini Ufaransa, Rais Samia anatarajia kuhudhuria mkutano wa wakuu wa nchi na serikali utakaojadili kuhusu rasilimali bahari duniani. Kutoka Dodoma, Fredi Cheti, Taswira ya Habari.
Na baadhi ya sekta binafsi zimetajwa kufanya ufisadi katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa kuwasilisha taarifa za mishahara ya wafanyakazi isiyo sahihi kwa lengo la kukwepa makato kwa ajili ya mafao ya kila mwezi. Taarifa hii inaletwa kwako na Mariam Matundu.
Ni siku ya tatu ya mafunzo yanayoendelea hapa jijini Dodoma yenye lengo la kuongeza uelewa wa kutambua viashiria vya ufisadi na namna bora ya kuzuia ufisadi, yaliyowakutanisha wadau kutoka sekta za umma na sekta binafsi. Bwana James Oigo ni meneja wa usimamizi wa mafao kutoka mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF Taifa, amesema katika sekta binafsi baadhi ya waajiri wamekuwa wakifanya ufisadi wakishirikiana na waajiliwa kwa kutokujua.
Kwa baadhi ya waajiri katika private sector hawawi wawazi katika kueleza mapato ya wafanyakazi ambayo kutokana na mapato na makato ya michango inatakiwa itoke, na wengine wanajikuta kwamba wanatengeneza payroll mbili. Payroll kwa ajili ya kuchanga kutoa michango ya NSSF ikiwa ni 20% ya mshahara, labda anampa mtu kwamba mshahara wake ni milioni 1, anamchangia 200,000, lakini kumbe huyu mtu mshahara wake ni halisi ni milioni 5. Kwa hiyo anakuwa amemchangia kidogo, lakini pia amebaki mwajiri naye amebaki na sehemu ya ile pesa.
Sekta zingine zina mchango mkubwa katika kudhibiti swala la ufisadi kwenye mfuko wa hifadhi za jamii. TRA ni miongoni mwa wadau wanaowasaidia mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF kuhakikisha na kupata taarifa sahihi za waajiri mbalimbali.
Kikubwa tunachofanya kwanza tunashirikiana na taasisi mbalimbali kama TRA, mfuko wa fidia kwa wafanyakazi, pamoja na BRELA, kwanza kupata data sahihi za waajiri hawa, lakini pia tunatoa elimu. Kikubwa pia kutoa elimu ili wanachama wetu wajue madhara wanayoyapata, kwa sababu mwisho wa siku tutakapokuja kumlipa mafao yake, wengi wanakuja kulalamika pale wanapolipa, mbona mmenilipa kidogo, mimi mshahara wangu haukuwa huu.
Kwa upande wa sekta ya afya, Daktari Rose Ntundu, meneja wa kitengo cha kupambana na udanganyifu NHIF, amesema ufisadi katika sekta yake umekuwa ukitokea kwa baadhi ya vituo vya afya vinavyopokea bima ya afya kuongeza gharama kwa mteja kwa lengo la kujinufaisha.
Unakuta mgonjwa anapofika pale hospitali kwamba mtoa huduma anakuwa anajua kwamba mgonjwa huyu anahitaji huduma hizi hizi na hizi, lakini anaweza kuongeza huduma nyingine zaidi kwa lengo la yeye kujinufaisha. Pale tunasema kunakuwa na ufisadi katika huduma za afya. Uchunguzi unapofanyika na kubaini haya yametokea, kuna adhabu kadhaa ambazo zinachukuliwa. Kwanza kabisa, adhabu ya kwanza ni wale wanataaluma ambao wanakuwa wamehusika katika kufanya hivyo kuripotiwa katika mabaraza yao ya taaluma, na mabaraza ya taaluma yanachukua hatua za kinidhamu dhidi ya wanataaluma hao. Lakini tukiongelea kwa upande wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, pale ambapo tunabaini kwamba kuna vitendo kama hivyo, inamaanisha yale madai hatutayalipa, na pia tunaweka penalty, sio tu ile gharama ya yale madai, lakini kunakuwa na penalty ambayo inajumuishwa katika yale madai.
Taasisi binafsi inayojihusisha na masuala ya kuelimisha namna bora ya kudhibiti ufisadi katika taasisi za umma na taasisi za serikali, Taasisi ya Patems Consultants Limited imewakutanisha wadau mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali za umma na taasisi binafsi hapa jijini Dodoma kubadilishana uzoefu wa namna wanavyokabiliana na ufisadi kwenye taasisi zao. Mafunzo ambayo yanafanyika kwa siku 5 tangu siku ya Jumatatu na yatahitimishwa siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi huu wa pili mwaka 2022. Kutoka Dodoma, Mariam Matundu, Taswira ya Habari.
Na ni taarifa yake Mariam Matundu kuhusu baadhi ya sekta binafsi zinazotajwa kufanya ufisadi katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa kuwasilisha taarifa ambazo si sahihi. Na sasa mtazamaji, kumbuka unatazama Taswira ya Habari kutoka hapa Dodoma TV. Tupate mapumziko na kisha tutarejea tena kukuletea taarifa nyingine. Usiondoke.
Huba Zito. Dodoma TV tupo pamoja.
Touchline, muda wa kugusa michezoni, viwanjani, ubishi wa mashabiki, mijadala, gumzo mtaani ni kila Ijumaa kuanzia saa 2:30 usiku hapa Dodoma TV. Touchline.
Na mtazamaji, hii ni Taswira ya Habari kutoka hapa Dodoma TV. Mimi ni Alfred Blahya na sasa tutazame taarifa nyingine. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro leo amekutana na makampuni yanayojihusisha na uwindaji kwa kusikiliza malalamiko na changamoto za mnada wa sita wa vitalu vya wawindaji wa kitalii. Taarifa hii imeandaliwa kwako na Mendi Joseph.
Anasema sekta ya uwindaji ni muhimu katika kuhifadhi rasilimali.
Mnada huu umeleta shoku kidogo. Kuna wengine wamepoteza, wengine wamepata. Waliopoteza wale hawezi kufurahia, lakini kupoteza ndio utaratibu wa mnada. Lazima wapya waje, wengine watoke hivi, wengine wafanye hivi. Huo ndio utaratibu wa mnada. Tunachotaka tuangalie, kila anayepata apate kwa mjibu wa sheria na taratibu. Kila anayekosa akose kwa mjibu wa sheria na taratibu, ili maisha yaweze kuendelea. Kwa leo tumesikiliza hizi changamoto nne kwa uwazi kabisa, kila mtu akiruhusiwa kuhudhuria kama ambavyo utaratibu wetu upo na vyombo vya habari vikiwepo hapa pia. Tunategemea tarehe 16 mwezi wa pili, yani Jumatano ijayo, tutakutana hapa kutolea maamuzi ya kimaandishi juu ya hizi changamoto zote. Ni sekta moja ambayo muhimu sana katika uhifadhi wa rasilimali za wanyamapori.
Dr. David Manyanza ni mwenyekiti kamati ya ushauri na ugawaji vitalu, naye hakusita kuongelea hili.
Tatizo hilo lina athari zake. Wote mkisongamano pale, kuna wengine watabanwa na mmoja akaweza kupita. Kwa hiyo sidhani kama hilo lina suluhu pase. Hata ukifanya mfumo wa namna gani, wakisongana mwisho pale ni automatic closure. Ni lazima kutakale ambao watabanwa mlangoni. Kwa hiyo ombi langu tu ni kwamba makampuni yajitahidi kuweka bidi zao mapema kidogo ili ushindani uonekane dhahiri.
Akram Azizi ni miongoni mwa waliokuwa na malalamiko na hivi ndivyo alivyowasilisha kwa waziri wa maliasili.
Kwa utafiti tuliofanya wenyewe kabla ya kuleta malalamiko ni kwamba hakuna kampuni au mtu anaitwa Brenda ambaye amesajiliwa BRELA na kuruhusiwa kushiriki kwenye mnada huu. Utatanishi huu umesababisha kwamba sisi tusielewe au tuelewe tofauti na jinsi tunavyoelewa kwamba wizara yako Ilikuwa na nia ya uwazi na kutenda haki kwenye mnada huu, na licha ya hivyo inatusababishia sisi tusiweze kuendelea na programu zetu za kijamii ambazo tunaendelea kwenye kitalu hicho. Mheshimiwa Waziri, nafikiri una taarifa au pengine watu wako wataa wanaweza kukueleza. Kampuni yako inasomesha watoto zaidi ya 290 waliozunguka, wanatokana na jamii inayozunguka kitalu hicho.
Naye naibu waziri wa maliasili na utalii Mary Masanja anasema asiyekubali kushindwa si mshindani.
Unapokuwa umekosa usisikitike sana, na kwa bahati nzuri huu mnada ulikuwa wa sita, tuna minada mingine inakuja. Mheshimiwa Waziri, ni kweli tunatambua kwamba kuna wale ambao wanakuwa wamewekeza kwa muda mrefu. Changamoto inakuja pale ambapo unajikuta mbio hazijafikia kwenye matarajio. Wizara ilishaanzisha mfumo wa Swaika.
Mnada wa saba wa vitalu unatarajiwa kufanyika mapema mwezi huu wa pili. Kutoka Dodoma, jina langu ni Mendi Joseph, Taswira ya Habari.
Umeme wa REA umesaidia kutatua changamoto mbalimbali zilizokuwa zikiyakabili maeneo mengi yaliyopo pembezoni mwa jiji la Dodoma.
Kata Membe
Yusuf Hassan ameandaa taarifa ifuatayo.
ni moja eneo lililopata huduma ya umeme wa REA tangu mwaka 2018. Wakazi wa kata hiyo wanasema uwepo wa umeme umewasaidia katika shughuli mbalimbali za kibiashara ikiwepo mashine za kusagia nafaka mbalimbali.
Tangu umeme ufike hapa kijijini kwetu kuna opportunity kibao zimepatikana. Kwanza kuna viwanda vidogo vidogo, unaona vimekuwepo, na uwepo wa hivyo viwanda tumenufaika kwa namna moja au nyingine. Unaona, kwa mfano kuna viwanda vya mashine za kukamua mafuta ya alizeti. Unaona, kuna mashine za kusaga unga zimekuwepo. Wakati huo mwanzo walikuwa wanatumia mashine za dizeli.
Kipindi umeme haukuwepo, yani tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunapata shida sana. Tulikuwa tunatumia mashine ya kusaga za dizeli, mabda mwingine mikanda inakatika. Kwa hiyo ile dizeli inaenda kwenye unga. Kwa hiyo tulikuwa tunapata hata madhara matumboni humo.
Omari James ni mmiliki wa mashine za kusagia nafaka. Hakusita kuelezea namna ambavyo ananufaika na huduma ya uwepo wa umeme katika kata hiyo.
Changamoto nyingi tu kama za kupambana, uenda kukata mkaa huko, piga vibarua huko, pakia magunia. Lakini kwa sasa hivi kwa muda huu nashukuru kwa hii kazi niliyoipata kwa muda mfupi. Mimi napenda kusema kwa vijana wenzangu, kwa kweli tuheshimu kazi, ukipata kazi usichezee kazi.
Yusuf Madiji ni mwenyekiti wa kata Membe, anasema uwepo wa huduma ya umeme umerahisishia huduma mbalimbali za kijamii kwa kiasi kikubwa katika kata hiyo.
Umeme wa REA umetusaidia kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi vijana wanachomelea hapa, alafu watu wanasaga, bei ile aliyokuwa nasaga kwa mafuta naye imepungua. Hata hiyo mashine ya maji sasa hivi kwa sababu tunatumia umeme, basi na tumesusha hata bei ile tuliyokuwa tunatoa ya shilingi 100 kwa dumu, sasa tunarudi kwenye 50. Kwa hiyo umeme wa leo umetusaidia sana kwa kweli.
Kata Membe inayopatikana wilaya Chamwino mkoani Dodoma, kwa mujibu wa kata hiyo, hadi kufikia mwaka jana vitongoji vingi vilifikiwa na huduma ya umeme wa REA. Kutoka mkoani Dodoma, Yusuf Hassan, Taswira Habari.
Na mtazamaji, hii ni taswira ya habari, na sasa tujikumbushe vidokezo vya habari zetu za leo. Wa nje ya jiji la Dodoma. Baadhi ya sekta binafsi zimetajwa kufanya ufisadi katika mifuko ya hifadhi ya jamii kwa kuwasilisha taarifa za mishahara ya wafanyakazi isiyo sahihi kwa lengo la kukwepa makato kwa ajili ya mafao ya kila mwezi.